Natamani Yanga ingekuwa timu ya taifa.
Kuna muda
Natamani Yanga ingekuwa. Wewe uridhishwi na performance ya Yanga?
inaonekana
Sio sisi, mimi sizungumzi mimi mwananchi. Ukiwatafuta hata madunduka wenyewe watakwambia kwamba yani Yanga wana performance nzuri kwenye pitch ndani ya dakika 90 wanacheza vizuri. Timu inaridhisha hata kama kuna mechi unafungwa. Yani fungwa basi onyesha kwamba leo tumefungwa lakini kuna kitu. Unafungwa kuna upambanaji unauona. Young Africans tunapoteza mchezo na Monastiri kwa bao 2. Monastiri anaomba maji, muda wote anaomba mpira uishi. Tuna enjoy. Kuna muda unahitaji kuenjoy football. Hauhitaji sana. Kuna muda sawa umekosa matokeo basi tufanye tu enjoy. Butu nyingi, yani hatuelewi magoli yanatokea upande gani. Yani kuna muda tunaangalia mpira hapa, uelewi goli la Taifa Stars linatokea upande gani. Kama tulipata chance ni mbili tu za Popa, ile moja akatuliza kwenye kifua akashindwa kupiga kobatiki, na ile nyingine ambayo tuliziwa na Msuva goli alikuwa analiona. Ndio hizo chance ambazo tulikuwa tunaziona za magoli. Sikuona chance nyingine ya maana kusema goli labda litapigwa. Unajua unavyoiona Yanga unajua kabisa zitapigwa zitapigwa, lakini ikifika kwa Lomalisa ikimwagwa, kama sio Musonda Mayele, kama sio Mayele Walidi Mzize. Yaani una uhakika yani kwamba goli kama lijatokea kwa Soja Bemba basi kuna penetration itapigwa katikati ya Aziz Ki, itapita tu katikati ya mabeki goli utaliona. Sisi tunacheza ovyo kwenye timu yetu ya taifa. Tuongelee Yanga Afrika kaka.
unaenda Kongo.
Ah, huko shekhe. Ngoja nile uzi wangu wa Yanga. Huko Kongo ile vita haijaisha.
Kwani ile vita haijaisha?
Kwa nini haijaisha? Kwa sababu tunahitaji kuongoza kundi. Na tukimwangalia Mazembe, huu ndio muda wetu wa kwenda kuandika historia dhidi ya Englebert Mazembe kwamba alikufa Benjamin Mkapa ambako hajawahi kufungwa na ataenda kufa tena nyumbani kwake ambaye hajawahi kufungwa na mtu yoyote pale. Pale hajawahi kufungwa na dakika 90. Alitolewa kimataifa kwa kwenda kwenye mambo ya penalti penalti. Sisi tunataka kwenda kumuonyesha kwamba tuna uwezo wa kumfunga Mazembe nyumbani kwake. Kwa hiyo hapa tuko kwa ajili ya safari ya kwenda Mazembe, kwenda kuchukua alama zetu tatu, kuongoza lile kundi letu ambalo Monastiri anataka kuanza kujishaua shaua naye akae pale juu. Unajua unapoongoza lile kundi la yenye Monastiri, Mwarabu ambaye tayari naye kafa. Si Mwarabu hajawahi kupigwa hapa, unaona Mwarabu mwingine juu kamnyanyasa hapa mtu kampiga tatu. Sisi tunataka yule Mwarabu kafa hapa, lakini Mazembe tunataka tumfunge hapa na kwao. Kwa hiyo tunataka kwenda kuandika rekodi ya kumfunga Mazembe nyumbani kwao.
Yaani mnamaanisha na uwezo mnao.
Tunamaanisha nia tunayo, Yanga tunaweza, na ukiangalia unaona Yanga wana kitu na itafika mbali. Young Africans ukitizama ina kitu na itafika mbali kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo wajipange.
Ni kiasi cha kwamba wana Yanga ambao tumeamua kwenda Mazembe kuipa support timu yetu, tutaenda na tuna uhakika tunaenda na tutarudi na furaha. Sio tumekuja hapa tumefunga, ujue watu wako kwenye mfungo wa Ramadhani, watu wako kwenye Kwaresma, lakini tunapoteza mechi nyumbani, tunapoteza furaha. Sasa turudi kwenye furaha yetu. Mimi nawaambia wana Yanga, turudi kwenye furaha yetu, twende tukapate furaha Kongo.
Bwana poa boy.
Haina noma, shukrani.